Tukielekea Kisumu ambako Laura Otieno kwa tayari tushampa nafasi aweze kutueleza kuhusiana na kikao cha mwisho cha jopo mbadala la kuzungumzia kuhusu mustakabali wa kilimo cha miwa ili angalau ripoti iwe tayari waweze kuifikisha kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, kinaendelea kule Kisumu. Laura, wadau hao wanaona hichi ama ile jopo litakuwa na tofauti gani na jopo ambalo kwa limeweza kuteuliwa na Waziri Mwangi Kiunjuri?
Naam, Rashid, baadhi ya malalamishi ambao wakulima hao walikuwa wanasema ni kwamba lile jopo kazi lililoteuliwa na Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri haikuwa inaangazia sauti ya mkulima. Basi ndio manake Januari tarehe 14 waliweza kubuni jopo lao wenyewe ili kuweza kuzunguka kote nchini katika ukanda wa miwa ili kuweza kukusanya maoni ya wakulima wenyewe ambao leo hii wanatarajiwa kutengeneza mswada wa mwisho kabisa ambao watawasilisha kwake rais mwezi ujao. Pengine kama kwa hivyo tungeweza kuongea na baadhi ya wale watu ambao walikuwa anamuona mwenyekiti wa jopo kazi hilo mbadala Saulo Busolo ambaye atueleze. Bwana Saulo, ni yepi ambao mnatarajia kumpelekea rais mwezi ujao?
Yale ambaye nashukuru, yale ambayo tunatarajia kupelekea rais ni maoni ya wakulima wa miwa Kenya nzima kutoka Nzoia hadi Kwale. Kati ya tarehe 28 na tarehe mwezi wa Januari na tarehe 12 mwezi wa Februari, hili kikundi lilitembelea wakulima wa miwa Kenya nzima, kilikipokea maoni yao kuhusu hatima ya ukulima wa miwa, na wakulima walipeana maoni yao. Baadhi ya maoni ambayo wakulima walipeana, cha kwanza kwamba kuna ufisadi mwingi kabisa kabisa katika Kenya sugar industry. Na huu ufisadi wakulima wako na shida, hawaelewi sababu gani serikali hai kakui hii viwanda hasa vya serikali yenyewe ambavyo vinakabiliwa na ufisadi mwingi kiasi kwamba vinashindwa kulipa wakulima. Vile tunaongea kuna upatilifu wa pesa kiasi cha zaidi ya bilioni 60, na hii ni pesa mingi sana. Na ukiona wakulima wanaumia, wakulima hawana school fees ya kulipia watoto wao, wakulima hawana pesa ya kujimudu kiafya, hata wakulima wanashindwa sasa hata kujilisha. Sasa mambo hata ya nutrition kwenye sugar industry iko na ugumu. Cha pili, ukitembelea sehemu kama Nyando, wakulima walitoa maoni ya kwamba hawataki mambo ya factory nini, kuna kitu inaitwa merger ama consolidation. Wakulima wanapinga hivyo, wanataka revival, wanasema hii miwa ya Miwani tangu Miwani iende under receivership ingetosheleza hata kurevive Miwani. So wanataka revival of the sugar industry ili waendelee na maisha yao. Ukienda sehemu kama Kwale, Kwale wakulima wanasema hawajalipwa miezi 6, factory imefungwa, imeshikwa na KRA. Sasa wanashindwa kwa nini serikali haiingilii kusaidia wakulima. So kwa ujumla shida yetu kwamba serikali haijaweka agenda. Ukienda kwa Big Four agenda kuna mention ya sugar industry kweli, lakini ukienda kwa mambo ya agro processing na nini maswali mahususi kabisa kuhusu sekta hii kwenye Big Four agenda haipo. Sisi wakulima tumeamua kwamba tunataka kusaidia president ili afikie malengo yake ya Big Four. Na sugar industry ndiyo maisha yetu, ndiyo inaleta kazi, ndiyo inatusaidia kwa jikoni, ndiyo inatusaidia kuvaa, inatusaidia kula. Tukipenda kushikana na serikali ili istawishe maeneo yetu ya kukosa sekta ya sukari.
Naam. Pengine pia nikizungumza na mwingine, manake maswala ya malipo ya wakulima imekuwa ni kama donda sugu kabisa. Rais alisema kwamba wakulima wataweza kupokea pesa yao mfukoni. Je, wakati mlikuwa mkizunguka kuongea na wakulima, swala hili la malipo pia liliguziwa?
Wakulima wametamaushwa sana, tena wana huzuni mwingi sana, kwa sababu kila kuchao serikali ina promise every week. Last week ilikuwa ni deputy president alisema within 7 days. Wakulima wanauliza swali moja, rais wa Kenya, hili pesa liko ama haliko? Wabunge wetu, wakulima wamesema very clearly, parliament imefunguliwa, kwa nini mpaka wakati huu hawajaleta mswada kwenye parliament kuuliza the control of the budget office, kwa nini wakulima hawajalipwa? Kwa sababu hao ndio president aliwapatia mpira.
Sasa sisi tunasikia tu wabunge wako workshop Mombasa, wabunge hao wameenda ng'ambo, na wakulima saa hii hata wenye wako hapa hakuna mwenye amelipwa. Sasa sisi tunasema kwa kauli moja, hakuna maneno tutasikia bila pesa kwanza. Pesa ndio mambo yote.
Naam, basi tu sababu ya muda pengine ningeguzia tu lile jopo kazi la kwanza kabisa ambalo lilibuniwa na Mwangi Kiunjuri liliweza kuahirisha mipango yake likisema kwamba litaweza kuendeleza ile hali ya kukusanya maoni pindi tu wakulima watapokea malipo yao, na kama ilivyo inaonekana kwamba malipo haya wakulima watazidi kungoja, na yule mwenyekiti wa jopo hilo Wycliffe Oparanya pia alikuwa amesema kuwa kile ambacho wakulima wanatarajia ni kwamba serikali itaweza kushughulikia masuala yao. Basi tunangoja tu kuona yale ambayo wakulima walio hapa wataweza kunakili kama ndiyo yale ambayo yanawabana roho na kumfikishia rais.